Simba anaingia kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars akiwa na pointi 37 akiwa kinara wa ligi kuu NBC, ligi kuu Tanzania bara, na ni moja kati ya mechi ambazo zinatabiriwa kuwa na ugumu wa hali ya juu kutokana na kiwango cha Singida Black Stars kuwa kikubwa zaidi kwenye ligi hii kwa msimu huu. Unaweza ukaona wamekuwa wakifanya makubwa sana kwenye mechi ambazo wamekuwa wakizicheza. Kwa mfano, taarifa zaidi zinasema kwamba wameahidiwa kiasi cha shilingi milioni 100 endapo wakishinda, wakiweza kumgaragaza mnyama. Kwa hivyo unaweza ukadetermine uwezo wa mechi na uwezo wa timu pamoja na bonus ambao wamewekewa, pesa ambao wamewekewa na mdhamini wao ambaye ni GSM. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mechi hii itakuwa ngumu, na Simba asipoangalia anaweza akapata matokeo ambayo hakuyatarajia kwenye mechi hii. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya kocha wa Simba anasema kwamba wamejipanga vizuri na wanaahidi kwamba wataibuka na ushindi. Lakini pia kocha wa Singida pia amezungumza na kusema kwamba yeye hana hofu kabisa na mechi hiyo, na anachohitaji yeye ni pointi 3 kutoka kwa mnyama Simba na si draw wala kupoteza. Kwa hivyo kila timu imejipanga vizuri kuweza kuhakikisha kwamba inatoka na alama 3. Na vita ni kubwa kwelikweli kwa sababu anayemfuatia Simba ana alama 36. Huwezi amini, ana alama 36. Kwa hiyo ambaye ni Young Africans. Mbali na hayo pia dirisha la usajili liko wazi. Kwa hivyo kuna room ya kila timu kuweza kuboresha kikosi chake kutokana na madhaifu ambayo wameyaona kwenye kikosi. Unaweza ukasema wana room ama wana nafasi hiyo ya kuweza kubadilisha vitu fulani ama kuongeza wachezaji ama kuwaondoa baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba hawana nafasi na hawachezi vizuri kama ambavyo kocha anaelekeza. Kwa hivyo dirisha liko wazi, lakini taarifa ambayo iko on air sasa hivi ni kwamba Joshua Mutale anatakiwa kutolewa kwa mkopo kwenye timu yoyote ile ambayo itakuwa interested naye kutokana na kushindwa kudeliver kile ambacho kilitarajiwa. Na moja kati ya sajili ambazo zilikuwa zinasumbua sana ni sajili ambazo zilikuwa kubwa mno kwenye ligi yetu, zilitikisa sana, ni hii ya Joshua Mutale ambaye ameshindwa. Tunaweza tukaona wenyewe, hata mjinga pia ukimwambia kwamba Joshua Mutale amefanya nini, atashindwa kukwambia kwamba amefanya kitu gani ndani ya Simba. Kwa hivyo ameshindwa kuisaidia Simba, ameshindwa kudeliver kile ambacho watu wamekuwa wakikitarajia. Kwa hivyo sasa Joshua Mutale inabidi atolewe kwa mkopo ili kuweka room ya wachezaji wengine ambao pengine Simba itaona inafaa kuwaleta na vitu vingine kama hivyo. So ni hayo tu kwenye sports. Hii ni NTV.